Paul, hata wewe kuwa kama mwanaume, mtu akikuja akuwe no, akileta noma leta noma. Usikuwe mwanaume mwenye mwoga. Mwanaume akuange mwoga. Sisi tungekuwa woga hapa bunge, tungekuwa tunakaa, tungekuwa tumekimbia. Mimi nataka niambie Willy Paul, sisi tuko nyuma yako. Na sisi tuweze kubali wasanii wa ili wakuja hapa wapatiwe first priority, alafu msanii wetu hawezi patiwa. Hii tuwezi kubali. Kama si ni hivyo, wao wenye wanatoka nje wanakuja kuimba hapa, waende aimbe huko Tanzania. Sisi kama hapa Kenya, sisi hatulaliwangi kwa matako. Sisi tunajua utamu ya mwanamke, hatujuangi utamu ya mwanaume.
Eyawa.
Nyinyi kama Watanzania mnalalananga kwa mikundu, endani mlalane huko Tanzania, si hapa Kenya. Hiyo kitu mkitaka William Samoei Ruto alileta. Mkitaka kulalala kwa mikundu, mwende mchukue watoto wa William Samoei Ruto ndio alipitisha hiyo kitu.
Yes.
Si sisi. Hiyo ni mambo ya William Samoei Ruto alileta, si sisi. Na sisi hatutambui William Samoei Ruto.
Eyawa.
Mimi nataka niambie nani anaitwa nani, Diamond, usimba yako peleka kwenyu.
Eyawa.
Hiyo usimba yako peleka kwenyu, usilete hapa Kenya. Hata sisi tuko na masimba hapa. Sisi hatutambui Watanzania. Watanzania tunawapenda, lakini ikifika mahali mnakuja mnapiga ni msanii wetu, hiyo urafiki ishe. Hiyo Kiswahili yenyu mnajua, unapata mtu ati mtu mwenye amesoma Tanzania anaweza ongea Kiswahili peke yake, hadi mbunge anaongea Kiswahili. Sasa Mtanzania anaweza tuambia nini? Mwenye hata hawezi mtu mwenye hawezi andika jina governor anakuja kupiga msomi. Mimi nataka niwaambie Diamond, Diamond, wewe umeoa wanawake 100. Wewe mwenyewe ulienda kuwauza kitu yako huko kwa Illuminati. Kitu yake imewekwa hadi nini?
Eyawa.
Imewekwa ring.
Eyawa.
Unatuambia nini? Wewe umejaribu kulala na huyu msichana anaitwa Zuchu, mimi nimekushinda kuweka.
Eyawa.
Ulikuwa unataka kulala na mkunde, ulikuwa unataka kulala na nani? Na Willy Paul kwa sababu ulikuwa unaletea nani goons. Bwana, sisi hapa hatulalaki na wanaume. Sisi tunajua mwanaume unalala na mwanamke.
Eyawa.
Na hiyo tabia yenu muende mpeleke huko. Na mimi nataka niwaambie huyu Simba mwenye mnasema huyu ndiye alifanya Raila akaanguka. Alikuja akasalamia Raila na zile Illuminati zake zikafuata Raila. Raila akaanguka.
Eyawa.
Huyu mtu, huyu jamaa hata mwenye macho yako ni mtu wa shetani. Huyu jamaa hawezi tusua na Wakenya bwana, mtu asikuje anakuja kucontrol hapa Kenya. Kenya ni yetu. Sisi tunataka kusema wenye wamesimamia wasanii wa Kenya, msikubali wasanii wengine wanatoka nchi zingine wanakuja hapa kwa control na Kenya ni yenyu. Nataka niwaulize, Mkenya anaweza enda kucontrol wasanii wa Tanzania? Mimi najua mnaimba mzuri kutushinda, lakini hata kama mnaimba mzuri, endeni muimbe kwenyu.
Eyawa.
Sisi tuna haja na nyinyi. Na mimi nataka niambie Wakenya, hakuna venye mtu anaweza toka nje akuje control Kenya. Kama wewe sasa mimi naweza enda Tanzania nianze kucontrol wa Tanzania. Tusikubali vitu kama hizo. Bwana, this time Willy Paul kama nani Diamond atakuja hapa, hata wewe tafuta good. Kwa majina ni Kidero Jasuba, kijana kutoka kwa Mfangano. Mimi ndio mnajuanga, mimi ndio opposition leader, mimi ndio nasemanga ukweli. Wao wengine wanakuwa wamelipa shilingi 2 wakuja wadanganye watu hapa. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, Raila Odinga alisema jana yeye si Mkenya, yeye alitoka Sudan.
Eyawa. Wajaluo kutoka
Alisema hivyo jana akianza introduction. Sasa sisi tunajua Raila ni mtu wa Sudan, si Mkenya. Raila ni mkaaji wa alikuja tu Kenya. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga jana niliona aliongea mzuri, debate alifanya mzuri, lakini sisi tumezoea na Raila. Raila hata hapa Kenya anaongeanga mzuri, lakini kufika kwa kamba linakuanga shida. Akijaribu kuenda mbele anasema mambo iko mbele, iko kwa ati mambo imemzuia. Hata hii ya AU kuna watu wanashangilia Raila ameshapita already. Nasikia watu wengine wanasema Raila anatangaza sijui kesho, sijui anatangaza leo, watu wameanza kushangilia. Mimi nataka niwaambie for free, huyu Raila tumemzoea. Na Raila mnaweza furahia hivi mpate yule jamaa Djibouti atamshinda. Kwa sababu tukiangalia yule jamaa Djibouti anajua hizo language zote.
Eyawa.
Sasa Raila atadress watu wa huko na Kizungu peke yake ama ataongeza na Kijaluo na Kiswahili? Kwa sababu wale watu kuna wenye wana understand Kizungu na kuna wenye wana understand Kizungu. Sasa unajua yule jamaa wa Djibouti yeye anajua hizi language zote. Sasa ule jamaa kuna nafasi ya kupata ile kitu.
Mimi sijakataza Raila aende AU. AU aende tu, lakini shida kupita ndio shida.
Eyawa.
Raila anaweza pita na auze hii kitu. Unajua Raila mguu yake moja iko AU na mguu yake iko hapa Kenya. Sasa Raila anaangalia aende AU ama akae hapa Kenya. Na mimi nilikuwa naambia Wakenya hivi. Unaona 2027 Ruto anaomba Raila aende AU. Na Wakenya wenye wanaona maisha imewafinya wanaomba Raila abaki Kenya. Wenye maisha imefinya, lakini wenye wanaona maisha ijawafinya ndio wanaomba Raila aende AU.
Eyawa.
Lakini wao watu ukiangalia Kenya hakuja kuwa sawa. Juzi William Samoei Ruto alikuwa kwa nini Madaraka Day, alisema kila kitu iko sawa. Ukiangalia sekta zote ziko sawa. Ukiangalia mambo ya hospitali ziko sawa, mambo ya usalama iko sawa, mambo ya masomo iko sawa, kila kitu iko sawa. Lakini sisi kama Wakenya, watu wenye wako chini, tunaona hakuna kitu iko sawa. Juzi sisi kuna mwanabunge hapa ameumia, tumepeleka hapa Mama Lucy. Huyu jamaa tulimpeleka 6. Huyu jamaa saa 10 alipata hajatibiwa, hadi tukaleta shida, jamaa kapelekwa Kenyatta ndiye akatibiwa, which means sekta za nini za matibabu ziko mbaya. Kama Mama Lucy hapo napeleka mtu wako anakaa hizo masaa yote hajatibiwa, lazima mlete shida ndio atibiwe. Na mimi nataka niambie madaktari wa Mama Lucy, kazi yao bale wahudumia wananchi, kazi yao ni kuangalia pono, bale wahudumia wananchi hadi mama mwingine amekufa, wanaangalia tu, wa kazi yao ni kuangalia nini? Kuangalia pono. Mimi nataka niambie Minister of Health, popote yako, angalia Mama Lucy penye inakaa.
Eyawa.
Mama Lucy si hospitali. Mama Lucy ukitaka mtu wako akufe haraka, mpeleke Mama Lucy. Mama Lucy si hospitali. Mama Lucy ni kama wewe bibi yako mimi anataka kwenda kuzaa, unataka bibi yako akufe, umechoka na bibi yako, unampeleka Mama Lucy. Ama mtoto wako ni mgonjwa, umpeleke Mama Lucy, mtoto wako atakufa. Sasa mimi nataka niambie gavana wa Nairobi, tafadhali angalia hii hospitali ya Mama Lucy inamaliza watu. Na mimi nataka niambie Wakenya, sisi shida yenye tuko nayo hapa Kenya ni William Samoei Ruto.
Yes.
Nasikia watu wengine wanasema sijui Gachagua alilipa majenzi, sijui alilipa wakina nani waende maandamano. Maandamano mimi nilikuwa naenda na sikupata hata shilingi. Maandamano ulikuwa unaenda kwa sababu shida yenye uko nayo, kwa sababu huna kazi, kwa sababu rent imekushinda kulipa, kwa sababu mtoto wako hajaenda shule. Na Gen Z watu wengi, kwa sababu ulikuwa unaona Gen Z wanaenda shule, Gen Z ni watu wameenda shule. Unapata mtu kama Kasamuel alienda shule, maybe unapata mtu mwenye alikuwa anaenda maandamano, mama yake ameng'ang'ana kwenda kuoshea oria masuruari venye unaonaka kazi oria, unaoshea oria manguo.